Alright. Inakuwaje watu wangu? It's another time you're doing the Look Show manze. Karibuni sana to the Look Show. My name is King_Luke. Na kama kawaida niko na guest wangu hapa anaitwa DJ Mich na my co-host anaitwa Koi Wangui.
Koi Wangui. Yes.
Koi Wangui, say hi to the people.
Hi guys, welcome back to another segment where I'm here again. Asante sana for having me.
Yes, karibu sana. It's a pleasure to host with you.
Okay. The pleasure is all mine.
Umekuwa fiti?
Nimekuwa fit na wewe?
Mimi nimekuwa poa. Yes.
For to introduce guest ama?
Sasa ni ile time pia ama leo introduce guests.
Introduce guest. Okay. Guys, today we have an amazing DJ. It's called DJ Mich. I think atajiintroduce kwa kwingine. So the floor is all yours.
Hey, what's up, good people?
Aha.
I go by the name DJ Mich Kenya. I'm a DJ, gospel DJ, event organizer, presenter, and everything with events.
Aha. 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 Hey, yeah. Bro, unafanya vitu mingi bro. Alafu unapenda kusmile.
Sana sana.
Bro, to smile na tu unapenda. You always smiling.
Eh, mbaya sana.
Nini kufanya kuongea na furaha tu hivyo kila time?
I was smiling. Hadi sijui ni aje.
Hatujui ni aje.
Walai tena.
Ni imekuja tu ni natural. So ungesema tu hata useme ni God. Vile wasee husema unajua ni God.
Kweli, ni God, ni God.
Ni God manze. Sasa Mich utashikaje bike wewe? Unajua Mich ni boys. Sasa leo si kwa wale magesi naambianga hold your mic properly. Leo ni ile maya Mich. Rada yako ni gani? Manze Mich karibu sana.
Asante.
Unajua tunashutianga hapa PCU moja na PCU moja si new kwako, si ndio?
Si new. Mimi ni wa PC humo.
Umegrow hapa ama?
Nimegrow hapa hadi wa leo.
Aha. So sio umo, huyu ni mtu wenu yule. Wewe mbona ulitutokanga wewe? Ulienda wapi?
Sikuwa toka kwa ubaya. Ni venye niliendanga bara.
Uliendanga bara. Ulienda bara. Unajua bara ni wapi wewe? Huku ndo bara.
Huku ndio bara yenyewe, lakini niko bara ile ya Malindi.
Uko Malindi huko.
Malindi.
Bro, una swim kila siku.
Si vile.
Manze, otherwise huku unafanya DJing and stuff and stuff. Ulianzaje ku DJ? Ulijuaje mtaka? Ama mbona u DJ?
Nilianzanga ku DJ.
Yeah.
Okay, sikuwa nikuwe DJ at first.
Aha.
Nilikuwa mse wa IT mbaya sana.
YT. So umedo YT shule?
Nimedu IT. So basically nilianzianga u DJ hapa PC Umo.
Oh, aha.
Ilikuwa 2010 to 2013. Nilikuwa nimeandikwa hapa hivi church kwa sound room.
Yeah.
Sasa ni ile wase wakikamna ngoma naniambia DJ niwekee track number 1.
Oh, aha. No. Aha.
Sasa hapo ndo jina DJ ikatoka.
Oh, DJ Mich. Mbona DJ Mich?
DJ Mich. Mich ni short name of Michael.
Michael.
Yeah.
Michael. Yo. Mbona kujiita Mike? Ama wengine ati oh, mimi naitwa DJ Mike. Ama kulikuwa na DJ Mike.
Kenye ilifanya nisiitwe Mike, unaonanga venye mtu huenda class ya physics.
Aha.
Unaambiwa sijui Mike hufai kubouncesha kwa speaker.
Aha.
So lecturer akaita Mike nikaitika.
Ah.
So ndo aka define hatukuwa tunaongelea jina yako, akasema microphone.
Oh.
Sasa hapo ndo nikaona niache juu kutakuwa na tofauti ya microphone and mic.
Aha. Oh. So ulienda DJ school ama?
Nilienda DJ school.
Gani?
Nafaa kuisema ama
Wewe sema, haina shida.
nilienda system unit.
System unit. Wengi ni watoto wa system unit.
System manze.
Hii, watoto wa DJ Mo.
Muraya mbaya sana.
Hiyo DJ system unit ilikupea platform? Ama?
Ilinipatia platform fiti sana.
Aha.
Iliweza kunifanya nika grow, nika kujuana na wasee.
Network.
Network.
Ilikupea network.
Walinipea network poa. That's why wanasemanga your network is your net worth.
Your network.
Yeah.
So your network is big.
Yeah.
Yeah, sasa wewe tukitoka hapa bros tu nichome kanyama hapo mtaani.
Tutachoma tu. Tutachoma.
Mich.
Kuna akijiintroduce alisema yeye ni gospel DJ. So kuna difference.
DJ, yes.
Yeah, kuna difference.
Uh-huh.
Kuna wale it's a calling to mi niliona tu ni calling I minister through music ya gospel, na kuna wengine wa secular. So
Aha.
Oh, okay.
pia hao ni calling yao.
Yes.
Yeah.
Oh, okay. So why gospel?
So
Gospel niliona basically wase wengi wanapotea through the word.
uh-huh.
So mi nikaona afadhali ni evangelize through speaking the word of God through music, because music has power. Also niliona why gospel juu nilianzianga church.
Oh.
So hapo ndo nikaona Big role kwangu.
So church imeplay big role. So sasa hii DJ imekupeleka unafanya, naona unafanya pale Lulu FM na Pearl Radio.
Yeah, manze ni the same media group. So imeweza kuniwezesha nikagrow na pia kupata show yako hapo.
Sasa wewe ulikuwa mnoma ku DJ ama ulipataje hii connections?
Siwezi sema nilikuwa mnoma. Tunaweza sema tu ni the will of God iliweza kunifikisha hapa.
Ndio maana pale iko wapi by the way?
Pale iko hapa hivi tu Ngong Road.
Ngong Road.
Building inaitwa Applewood, 9th floor.
Oh.
9th floor.
Na Lulu?
Yeah. Lulu iko Malindi.
Malindi, ha.
Inaitwa hii building inanisahau.
Yeah, wewe unasahau wewe, unasahau mahali ulikuwa juzi.
Inanipotea building walai.
Oh, lakini ina shida. Wewe unaonanga tu kazi ni kuconnect tu. Malindi, Nairobi, Malindi.
Nairobi.
Unafeel aje hiyo experience ya kutembea tembea?
Experience iko poa. Inaweza ku explore the world. 'Cause huwezi target one place, lazima utoke utembee.
Sasa mimi ni Lulu FM ni yenu, si ndio?
Kitu kaa hiyo.
Ah, wewe acha kutembea kitu kaa hiyo. Lulu FM ni yenu.
Kitu kaa hiyo.
Sasa wewe ingekuwa si yenu, uko sure ungekuwa job wewe?
Ningekuwa job tu.
Uko sure? Wewe sasa pale unafanya kazi, wewe, watu wanakuogopa, wanasema ah, mtoto wa Sonko huyu, Sonko mtoto wa mwenyeji huyu.
Hapana.
Show yako inaitwaje? Pale Lulu.
Nafanya Kama Vipi, ni ya youth show na Lulu Drive every Friday.
Pale mnaongeleanga nini pale?
Ni Kiswahili tu ya Injili juu pia Lulu ni gospel. Gospel radio station na pia pale ni gospel radio station.
Oh.
Yeah.
Okay.
So kwa shows, ukiwa show sasa, wewe hufanya nini ndio usirudie songs? 'Cause wewe hufanya nini usirudie songs kwa show?
Lazima nipange playlist kitu ya kwanza. Na pia okay, artist ni wengi, lazima ucategorize venye utacheza kila msee, lakini pia huwezi cheza kila msee.
Yes.
So ni better upatie wasee wengine pia voice ya kusikika than kurudia songs, lakini pia listener akiitisha song unampatia. Listener ndo amekuweka hapo.
Enyewe.
Oh.
Haya, ushaikuwa live on stage then machines zikakutenda zikafanya kitu?
Walai, walai.
Ishaikuwa penia?
Ishaini happen ya kwanza kwa road show.
Hey. Hey.
Road show.
Sasa ni ile time gari ilikuwa ina move ama ni ile time huwa mnasimama mahali?
Imesimama, yani hapo ndo selling point. Mashini kakwama na madancers wanangoja.
Wewe hapa si ndio MC sasa kukava. Hapa ndio nasemanga MC.
Unamwambia toa ushuhuda manzi. Ongeza ushuhuda kabla mashini irudi.
Unaambia MC save my job please.
Walai.
Apige suri alafu achoshe watu. Watu wamengoja wimbo.
Achoshe. Walai.
So ulisolve aje hiyo story?
Ilibidi tu tumereboot kila kitu. Ndo vitu zikaanza, lakini uzuri ya saizi tunaendanga na mashini mbili mbili. Moja
Ikibako ingine iko sawa.
ingine iko sawa.
Kama ni
Lakini hiyo siku laptop zote mbili ndo zilibako, mashini kabaki sawa.
We.
Then unajua laptop ikisema update utangoja. Utaingoja.
Hey, haukuwa na kasimu udunge hapo. Uweke DJ mix ya DJ Mix ya DJ Mich hapo.
Mich, eh.
Ucheze icheze cheze kidogo. Alafu unajifanya tu unafanya fanya. Kumbe unatu enjoy.
Ni kweli, fake it till you make it.
Hey.
Sa uki DJ, how are you able to keep up with the trends? Unajua kuna songs zenye zinakuja na so how are you able to keep up with that?
Mziki tena inatoka kila siku.
Okay, saizi kuna group ya gospel DJs.
Aha.
Hapo ndo wanatumanga songs zao. So hapo ndo tunapata update zote za songs na pia hao maartist wanakuletea songs.
Oh.
Hapo ndo unapata update ya new songs and yeah.
Na new artist, mpaka ma new artist wako hiyo group.
Yeah, new wako. Juu 'cause in like tuseme mi ka 50% ni wasee sijui hapo.
Yeah.
Lakini bado nawapatia platform kucheza.
Oh, I know. So kwa industry kuna msee una look up to. Unasemanga huyu msee huyu. Hiyo ni inspire sana.
In terms of DJ ama in terms of presenter, events?
Aya, tuguze I think yote. Tuanze na DJing alafu tena hizo zingine. DJ. Bro, kama hakuna sema tu. Na kama ni mimi pia niambie.
Aseme tu ni wewe. Ni wewe hata.
Siwezi mind.
In terms of shows, naweza sema ni Lukk TV.
Lukk TV. Ah, wadau, mmesikia ama?
Ndio hiyo. In terms of DJ, sijui kama nafaa kusema, lakini acha hiyo pass.
Acha ikuwe pass. Sawa sawa, na presenter?
Presenters ni wengi.
Kama kuna mgani mmoja ama wawili hivi?
Juu
Bro, nangojea, unasikia vile na meza mate nikingoja.
Presenter ni mwenye nafanya naye show Lulu Drive.
Lulu Drive.
Anaitwa DK.
DK. Yeye anapiga kazi mzuri, yeye anakubamba sana.
Ako sawa kabisa, side ya bara, side ya coast.
Side ya coast. Ni kuna ile accent.
Mbaya.
Wewe nikuulize, hiyo miaka yote umeenda Mombasa na umekaa Malindi. Hata accent kidogo tu. Hata kusema inshallah utumii.
Manze accent ilinikata. Kitu ya kwanza. Mi I think nimelelewa Eastland sana. Nikagrow na Kiswahili ya huko.
Bro, Eastland kukatalia. Hadi ukienda UK huwezi kuja na accent.
Siwezi come na accent wala.
Watu wameenda Kayole wanakuja na accent. Wewe Mombasa wewe ukuji nayo.
Kwangu ni zi.
Kumaanisha wenye huu kuwa na hiyo accent ni kujifanya.
Siwezi sema ni kujifanya, lakini maybe anataka, kila mtu ako na game yake. Maybe anataka kuendanisha na pace yao, lakini mi siwezi ingililia kwa kiatu ya msee mwingine. Just be myself.
Oh.
Yeah, kitu kaa hiyo.
Bro, unajua mimi nishaenda Coast mwezi mmoja nikarudi na accent. Ushago alisema niko na maringo.
Na maringo
Nilirudi nikipiga accent vizuri. Hey.
Sasa unaambia ngo maringo isha juu utahitaji loan nikusainie.
Ai. Unajua nini? Vile tu nilipata accent haraka, hivyo ndio ilipotea haraka. Sasa unaona wewe, tuseme wewe upati hiyo accent hivyo fast.
Wala.
Wewe na ukipata haitawahi toka.
Are you sure?
Haitawahi. Bro, unaona sasa hiyo ubaya ya mtu kaa wewe. Wewe ungekuwa umetoka Nyeri. Hata ukae Mombasa, ukae Nairobi. Accent upati. Upati kabisa.
Hizi niingia.
Otherwise, manze, challenges za industry zimekuwa gani, bro?
Challenges ka sahii tuseme time ya COVID imekuwa noma.
COVID ilitwanga wasanii.
Mbaya sana.
Wasanii mlilia. Wasanii mlirudi shago.
Walai tena kwanza mi naweza sema ni affect sana juu majorly my contract ni under three bases. Ni hiyo entertainment ya kufanya DJ events, photography, so unaona kila kitu imesimamishwa.
Manze.
So inabidi sahii unatumia savings zako zenye ulikuwa umekula before.
Bro, ukufungiwa nyumba?
Zi, sikufungiwa.
Hukufungiwa nyumba?
Ah, Mungu ako na mimi.
God ni mso.
Hawezi niacha.
Wewe uko sawa wewe. Wasanii. Sasa wewe unafanya vitu mob. Kuna vile COVID ilichangia ufanye vitu mob, wewe unafanya photography nini? Kuna vile COVID ilichangia pia udiverse ama wewe ulikuwa tu umediverse from kitambo?
Ilifanya niache vitu mob sana kufanya events. Like tuseme for one year unaweza sema umefanya event kaa 10.
Ah, na ulikuwa unafanya mingi.
Na before ulikuwa unafanya mingi, unafanya road shows hivyo. Saizi zinakaa too limited. Haiko peak venye ilikuwa. So lakini tuseme tu radio imenisaidia.
So radio iliendelea kulipa, sio?
Radio iliendelea hata kama ili slash pia ilikam. Iko tu sawa.
Lulu FM tunaipataje?
Unaipata www.lulufm.co.ke.
Aha. Na kwa frequency?
Frequency ni 97.1, Mombasa ni 91.0, Voi, Taita Taveta ni 106.3. Yeah, Pearl Radio ni 96.9 Nairobi.
Na pa radio nayo?
Yeah.
Sawa sawa, pa radio kuna vacancy? Asking for somebody.
Vacancy tuseme maybe interns wako.
Interns. Unaweza kuja kama intern?
After 3 months unapata internship kule.
Sasa ni kama unataka internship na hujasomea hii kitu.
Tuseme tu Ka kitu ni yako ni yako.
Kama ni yako. Unajua kuna watu wako kwa radio na hawajaisomea. Hata wewe hujaisomea radio wewe.
Sijaisomea radio, lakini
Wewe ulifanya IT, sasa unafanya nini kwa radio wewe?
nilifanyanga IT peke yake, lakini unaona IT unasimamia vitu zingine kwa radio.
Sasa tuseme kama Koi hajafanya radio. Aenda sema nataka internship. Niko na talanta, nataka kugrow.
Mimi nitaingia sauti yangu tu watasema it's fine.
Wanaangalia sauti.
Sauti iko, so kama unasema wewe ni voice over artist.
Unaona?
Voice over.
Sasa wewe utaenda kama nini?
Mimi? Wadau, mnajua sauti nayo. Sauti nilipewa, uliza mafans. Ni sauti nayo ninayo.
Hiyo ni ya radio ama ni ya TV?
Nikiambia nipige accent, napiga accent. Hey, wadau, si niko na talent. Wewe Mich, mimi siwezi qualify kwa radio. Siwezi. Waambie. Ashame my heroes. Ashame them.
Tunaweza sema unaweza? Unaweza.
Yes, na
Amesema tunaweza sema.
Unajua nini hapo kwa radio?
Tunaweza.
Ya kuweza sasa ndio tunamaliza.
Sina, hajasema na confidence.
Unajua, look, I'm having haters right on my show. Haters. Do people don't believe in your dream?
No, si haters, ni kukwambia ukweli.
Dai, unajua ukweli siku hizi haiumi though. Uliza Manu. Manu is our director.
Okay, radio ni wide. Maybe unaweza kuwa floor manager hivi.
Floor manager. Sasa na floor manager. How do you even manage the floor?
Ukipata vumbi unatembea nayo.
Ah, bro. Bro, unajua vile watu wananiamini hapa nje na mnachoma.
Si umeitwa floor manager.
Ona guys, this is where we end the show. Thank you very much for watching. Well, ule vile niko na power. Mich, apart from COVID, noma gani inapiga industry?
Noma ni cartels.
Kuna cartels tena?
Cartels wako.
Hadi kwa gospel. We cartels ndo wanafanya nini to watu watoke gospel?
Manze naweza sema si fiti juu cartels wanafanya wasi wengine wasicheze kwa media, wasikuwe na mainstream.
So na mwenye wanafaa kucheza.
So unaweza pata msee alituma song yake, lakini msee anakuongelelea vibaya ndio usimcheze, lakini wewe mwenyewe ukisikiza hiyo form, hiyo song iko na message.
Hao cartels wana benefit aje wakiprevent?
Hao cartels ni wale wa kukula do. Anakuambia nijenge thao nikucheze.
Oh.
Na saizi unaona msee kama msee wa Malindi unaweza waje mwambie nipe thao nikucheze.
Manze.
Na au hiyo thao inaweza msukuma mwezi mzima. So unaona hiyo ndio itakuwa challenge.
Aha.
So ni better msee kwanza kama grow, to grow pamoja.
Aha. Manze.
Yeah.
Hey, kuna challenge nyingine tena tricky. No.
Challenge ya industry ni wasee watakiani pia.
Watu watakiani, watu wanachuki nini?
Wanachuki mbaya.
Na huku sasa mali mnakimbia watu wanakimbia secular, huku hakuna chuki na hakuna cartels.
Sorry, rudia.
Ama ujui juu jaiko huko.
Wapi huko?
Si sasa si watu wanasema gospel industry kuna cartels. Wanatorokea gospel secular. Secular hakuna cartels.
Bado pia huko kunayo, lakini mimi si wa secular, siwezi jibu.
Huwezi jua.
Si.
Zabu zabu. Kui.
Sasa mi nataka kuwa DJ.
Yeah.
Utanifundisha?
Kufunza utafunzwa.
Kuna classes?
Classes ziko pale system unit.
Ah, mi nataka DJ Mich.
System unit wewe mwenyewe utrain.
Mimi tunaweza sema by then sikusema niko na I own a company called Steadbeat.
Steadbeat.
Steadbeat Africa.
Aha.
Ilianzanga 2017.
Hiyo iko hapa kwa t-shirt.
Hii iko hapa kwa Hood City Show.
Aha. Kwa hood, sorry.
Ndio hiyo. Basically that's one of the thing tuna look up to kuanzisha academy.
Yes.
So lakini so far tume specialize in terms of events.
Events. What exactly do you do in events?
Na photography.
Photography only ama hadi mpaka kuleta tents?
Kila kitu. Tunafanya music production, kila kitu deals with events, road show, Tents.
Na tents?
Hiyo bado.
Hamleti tents.
Bado.
So mnaleta sound.
Sound.
Aha.
Okay, nikijibu swali yake, sioni mimi nimempoteza.
Aha.
Unaweza funza, naweza kufunza what I know, because I mean you believe always end up na knowledge yenye uko nao kuja patia msee mwingine.
Aha. Ah. Enyewe.
Yeah. So ni better upatie msee kenye uko nayo.
Yeah. Sawa, wase wanza reach out aje kwako?
Kwa Instagram, Facebook, Twitter, YouTube ni DJ Mich Kenya.
DJ Mich. Na huko TikTok?
Kenya.
Siko TikTok manze.
Mbona uko TikTok?
Sina content.
Ai, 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 ai.
Ai.
Walai, imagine.
Hizo vitu zote anafanya na content.
Ai, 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 ai. Imagine. Wewe unajua
Walai.
Wow.
ushaona maphotographer wanachukua vitu fulani zinakimbia kimbia hivi alafu wanaweka TikTok.
Ana TikTok.
Na watu wanashare. Uko na content.
Ni nini hizo zinarusha zinafanya fanya hivi?
Wewe jui. Ah, ah, please. My fans understand my language.
Ah ah, no, unatuembarrass.
Hi guys, I know you understand me. I know she's struggling. She gotta struggle. My enemies gotta struggle.
No. Who are your enemies?
Hey, uko na swali for Mich?
Swali. Oh, kwa hivyo naweza slide kwa DM.
Eh, kama unataka training only. I have to clarify. Vitu zingine lazima tu ni clarify hapa mbio mbio.
Kwa nini unani clarify? Mbona, why are you clarifying?
This guy is very professional. Please.
No, I've asked him. See?
If you're not booking, we are not booking this guy.
The question was not yours, it was for Mich.
Okay, DJ Mich.
Tunaweza sema unaweza DM nikose kuona message. Messages ni mob.
Huh?
Yes. Nilikuwa nakutaka usi break iwe sikia.
Sasa una shine.
Nilitaka usiumizwe.
Ana shine. Ah, usinifanyie hivyo.
Eh.
Sio kushine.
Eh.
Tunaweza sema clients ni wengi, lakini ukinitumia message ya hi inaweza kosa kuona.
Oh.
Ma sasa labda hapo nimeandika.
Lakini ukinitumia message ya dollars naweza iona, unaona?
Sasa weke dola ka emoji.
Hapana, mtu kwani mtu hawezi sema haya hapo hapo chini ya kuandikia dollars.
Unajua, go straight to your point.
See, I have to say hi.
Uh-uh. Hi, what I want this and this and this. Not hi ati hi Mich, after Mich aseme hi.
Si ndio?
Alafu hakuna hiyo time.
Oh. Hapana, si mimi naenda tu direct namwambia hi.
Kijana ako busy, ako pa radio Malindi, Nairobi ako anakimbia Lulu.
Sasa mbona unamjibia maswali? DJ Mich, watu wanaweza slide.
Najua naongea on behalf of my boy child. Najua mademu natusumbua sana kwenye DMs.
Inakaa
Wewe unasumbuliwa.
Bro, bro, before wafike kwa DMs, uambie kama uko single ama uko taken.
Si hapo ndo maana nimeuliza huyu kama anaweza slide kwa DM.
Saidia yeye.
Sijui niseme aje, maybe mtu yuko ama ni huyu mwenye ako nyuma ya kamera.
Ati nyuma ya kamera.
Ah, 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 ah. Ai, ai, ai.
Bro, bro, please, bro.
Ah, unaona mpaka amekuwekea mkono ndio uone.
Bro, bro, watu wangu wapate hapa kwa kamera, waache tu hapa.
Au notice?
Leave my people with me.
Kweli kweli.
I gotta protect my people. Sawa? So una mtu ama kama ni huyu wetu hauna.
Tuseme hivi.
Hauna.
Kitu kaa hiyo.
Bro, hawapatikani.
Kwa hivyo wa slide.
Hawapatikani.
Unatafuta dem anakaje? Ndio tujue kama wata slide. Kama nita slide.
Oh, unaniweka kwa temptations.
Bro, piga description.
Eh, chapa tu.
Hata ukitumia mavasi za Bible ni mzuri. Quote them, quote them, quote them verses. Unajua kuna chef tulileta hapa aliquote mavasi.
Acha tupase.
Hey, atasema sijui I want a woman who is come from sijui the book of what, chapter what, verse. It's your time.
It's a time to shine.
Acha tuipass.
Acha ipass.
Acha ipass.
Bro, si ungesema tu mtu tutasikizana. Bro, nakwambia hivyo, unaona hivyo unatumia pass, hivyo ndio unakupass.
Ah.
Hivyo.
Haiwezekani msee. Hiyo haiwezekani.
Na wewe una wa slide ama?
This is my show, please. I get to ask questions. I don't, no, no, you don't.
No.
I ask questions, they don't ask me.
By the way, mi ni presenter. I think next show nafaa kumu interview.
Utani interview?
Huyu?
Walai.
Ah, huyu.
Nivae tu hiyo overall, si ndio? Ama mnaonaje?
Eh, mswitch.
Mniulize maswali. Uniite kwa show yako huko Lulu ama Pearl.
Tukuulize.
Hapa hapana, hapa mtanianika.
Tutakuanika.
Yes.
So utafika hadi Malindi.
Malindi. Si utalipa tu hiyo nini? Hiyo flight. Na hiyo hoteli pale Diani, nilale Diani, nikimbie Malindi. Yaani nakuwa nacheza tu kwa hoteli na Lulu FM.
Tungekulipia flight ni venye zimejaa.
Nini zimejaa?
Ah, ah, ah.
Hizo flights.
Nyinyi mko na ndege?
Ah, hatuna.
Nyinyi mko na redio, mko na redio na kampuni. Mambo ya ndege wachia watu wa ndege waongelee.
Kweli, si uongo.
Hey, anyway, uko na swali kwa Mich before to wrap up?
Ah, sina.
But nimesikia watu wa slide, so please slide to the DM.
I think I
Unataka kuuliza swali?
Ati?
Maybe.
Okay, uliza. G-Express.
Saa mwenye ameniuliza kani na mtu, yeye na mtu.
Well, ladies and gents, the show is over.
Oya bro, unajua wewe hizi ni vitu za DM, please watu wa DM yani.
Hatutaki kushout sana. So
Sawa, sawa.
Manze tume appreciate sana Mich umekam. We really appreciate. I think the last thing to do ni talk to someone who wants to be a DJ and who wants to venture into radio ama photography.
Kwa msee mwenye anataka kuwa DJ, naweza kuambia DJ ni fiti, DJ pays. So usi lose up, usi lose hope. Tafuta academies zenye zina offer academy ya DJ. Then you grow from there. Then uanze kusocialize na watu, ujue venye utapata songs za wasee wacheze. Also wasee wenye anafanya photography, look up to them, waulize ni kamera gani fiti, nini kila kitu. Pia wewe upate knowledge and skills from there. And never give up.
Yes.
Keep pushing.
So msee ako kwa industry pia azidi kuwa consistent, asiwahi give up.
Yeah, asiwahi ku give up ama kwa presenter ama msee wote asikushow kitu ati huwezi.
Huwezi.
Yeah.
Mtu ashai ku discourage?
Yeah, nishawahi.
Nakwambia Mich huwezi.
Nishawahi.
Ati Mich wewe kitu unajua tu ni kusmile.
Tumalize show.
It's a wrap guys, it's a wrap, it's a wrap. Koi.
Yeah. Yes. Tuambie bye.
Malizia show. Wewe malizia, wewe ndio mwisho unaongea.
Wewe hujawaongelesha.
For me it's a wrap. King_Luke kwa social media yote.
Okay, thank you so much for joining us today.
Yes.
Make sure you like, share, comment, subscribe. Yeah, thank you so much for the subscribers. Tunashukuru sana. Tuko 300 plus. Tuwarushie bash ama tugoje.
Bash, bash. Ngoja tutulie tu relax.
To relax. Okay, so my name is Koi Wangui. Thank you so much for joining us. Bye.
Bye.